Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi ndugu zanguni, leo nataka kuzungumzia mwanamke ambaye alitukuzwa na Mwenyezi Mungu akapendwa kuliko wanawake wa dunia nzima, Bi Maryam ibn Imran, ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia ya Maryam, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisai alamin, ewe Maryam, umetukuzwa umebarikiwa kuliko wanawake wa dunia nzima. Kwa tabia ipi mpaka Mwenyezi Mungu ampendelea hivyo, ili na sisi tuige? Tunafeli wapi na sisi kuwa wacha Mungu ya Rabbil Alamina? Maryam alikuwa akihifadhi utupu wake, alikuwa si mzinifu, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akiangaliza macho yake chini na haangalii wanaume ambao si maharimu wake. Na sisi tujitahidi angalau na sisi tuepukane sana na hayo, ili tuone kama Mwenyezi Mungu pia atatupenda. Jambo la pili, alikuwa mwanamke mwenye ibada, alikuwa akipenda kufanya adhkari sana. Maisha yake yote alimkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafeli wapi na sisi kumkabidhi maisha yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?